Hey guys, welcome to the show. Of course, I go by the name Walter Wanyese aka The Cloth, na this is Sun TV Kenya, na leo tuko maeneo fulani hapa hivi, na the most huyu jamaa amekuwa akitrend, amekuwa akienda viral sana, na leo tumepatana naye kidogo hapa hivi, tunakubonga naye kidogo tu tuone vile amekuwa beyond habari zenyu, amekuwa akifanya nini so far by the way. So mambo vipi, uko fresh?
Ah, nashukuru niko poa kabisa.
Aha.
Yes.
Leo ukiamka asubuhi ulifanya nini cha kwanza baba?
Kuamka sisi tukiamka kwanza lazima swala, kumshukuru Mungu kwa siku inavyoanza na kuomba siku hiyo na uwepesi na yale matarajio ama matamanio ya hiyo siku uweze kuyafikia.
Aha. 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 Aha.
Yes.
So umejua ukikuwa ukitrend sana na ile video ilienda viral ile habari zenyu, of which watu wanakujua kama hivyo. Wewe tuambie hiyo day ya habari zenyu, what was really going in your mind kwanza tu?
Ah, honestly nothing came in my mind. Vile nasema it was a normal greeting ambayo nilikuwa nasalimia watu. Kulikuwa na situation which I wanted to contain, eh? As somebody who does peace building, I wanted to contain the situation, tukutane in an agreement ya kusudi, because ile ni sehemu ya, it's a public space ambayo inatumika na watu wengi. So I wanted us to have peace and then we tuelewane how we can proceed moving forward. Yes.
From since that day up to date, the transition imekuwa vipi when it comes to impacting your life since you went viral?
Ime impact life yangu in a positive way because nimejua nguvu ya mtandao na ile kazi mi nafanya, cause pale kwa theater tuna deal na vijana, na hii upande yangu ya community development pia na deal na vijana, na hii mambo ya social media kuitumia vizuri na kuitumia vibaya pia ni baadhi ya masomo ambayo tunasomeshana na wale wanarika.
Sure.
You see, na pia imenisaidia kiasi ya kwamba Little Theatre Club as a space sahii tuna nguvu na fursa ya kuijenga na kuikuza, kuiletea publicity zaidi kusudi. Unajua kazi ya sanaa sometimes unabaki pale pale huko sababu huna publicity.
True.
Yes, sasa unapata kwamba nimepata ile knowledge ya ni mbinu gani vijana za kutumia kusukuma sanaa yao, na pia upande huu wa community development, maanake kuna mambo ya stress na trauma. Nina from my own experience, yeah, because ni kitu ambayo ilini traumatize kidogo, so I'm at least able to mentor and to empower vijana wengine kusudi wajue ni jinsi gani wanaweza kukabiliana na huu msukumo wa social media, because everybody is excited about TikTok.
Sure.
Yet it has its own pros and its own cons. Yeah.
So maybe kwa majina yako kamili because watu wanakujua kama habari zenyu. So maybe pengine wangependa kujua jina yako kamili ni gani? Juu wanajua kama habari zenyu. Hiyo nimekuwa kitrend au sio?
Kweli. Kweli.
Yeah.
Actually it was very funny.
Yeah.
Tulikuwa na elections zetu za theater on Thursday.
All right.
Na sasa kupigiwa kura, watu wakihesabu jina langu wanasema, wale wapiga kura wangu wanasema habari zenu. Kura ya pili habari zenu.
Habari zenyu.
Lakini jina langu ni Noli Wilson Rai. Mimi ni mzaliwa wa hapa Mombasa, lakini wazazi wangu originally walitoka kule sehemu ya Nyanza.
Oh.
My father alikuwa ni mwanariadha, so ule wanariadha wake akapata fursa kuja kuajiriwa na ile kitambo ilikuwa inaitwa Kenya Post and Telephone Communication Corporation.
Wow.
So alipokuja ndio pia naye akakuja na mama na ndio mimi nikazaliwa. So for more than 3 decades nimekuwa nikiishi Mombasa, mpaka kuna watu wameniconfuse mimi kuwa ni Mdigo ama ni Mmijikenda, lakini mimi originally toka ile sehemu ya Nyanza, lakini pia nimejikubali huku pia ni nyumbani. Yes.
And you have got your family in Mombasa.
Yeah, niko na family, niko na wake, niko na watoto, yeah, na niko na ndugu, niko na ndugu zangu, niko na dada zangu. Yeah.
So when you walk around, and because you have been really going viral, you have been going viral online, social media. When you walk around, how do you cooperate with people around you? Because wanajua wanakuread kama habari zenyu ni nini. So how do you feel when you just interact with people around since the video went viral?
Toka ile video ende viral imenipatia aspect ya socialization na watu in that naweza kutembea kama kwa mkahawa, unajua social place, people are having tea or whatever entertainment, and somebody recognize me, ananiambia, yani ile salama anapatia ni habari zenu. Hata leo tukiwa katika hii shughuli yetu hapa, jamaa alikuwa anatuserve hapa, ananiambia habari zenu. Sasa mi nikajifanya sikusikia, lakini watu wenzangu wakamwambia ndio huyu habari zenu, unajua. So Nilipokuwa tunaelekea kule wakati wa lunch pia, from the receptionist na wale wafanyikazi wengine pia, they took that greeting. So for me imenifungulia aspect ya socialization, because sisi wanadamu, we are social beings. Huwezi sema utaingia mahali ukasirikiana na watu. Kwa hivyo mimi Habari Zenu imenipatia ile fursa that I can socialize with people. And sasa kuna time hata nikitembea na wife, mtu ananisalimia "Habari zenu", huwa najifanya sikusikia. Ananiambia hiyo jina lishakushika, ndio jina lako, so you can't run away. So for me imenipatia ile utofauti ya kwamba there is an aspect of socialization that wanadamu wenzangu wanataka kujihusisha na mimi. Yes.
Most definitely. Maybe before tumaliza maliza, because you are about to wrap up, there's a video that I watched about you when you were giving out message, rather advising youths when you wanna, not really my youth, but also in general, that is youths and also watu wazima too, about depression. Of course, we have challenges when it comes to depression, and this affects both gender. You know what I'm saying?
Yes.
And that video really inspired people because I saw many comments about what they're saying, like, "Oh, you are really inspiring people." So apart from Habari Zenu ni nini, but again also there's a way you are also impacting young people. So about depression, have you ever encountered something like that?
Yes, I've been depressed. Kuna when I finished school, I got into internship through a government ministry, and then I got into employment, and I was comfortable of that employment, and then I lost that employment. And when I lost that employment, it's when I was immediately married. Yeah. So in that process, kwa kukosa a source of income kidogo ikaleta ile friction, yeah, and it pushed me very hard to a point which I was homeless, which people don't know. Eh? So I was under that so much pressure of life, and depression is depression. And there was a season I was a very serious alcoholic. Yeah, very serious alcoholic.
You were so addicted to alcohol.
I was being homeless and having no source of consolation. So alcohol was the only consolation. But over that, with the community work that I've been doing, I was been able to be trained, to be reshaped, yeah, to a point which I've been able to accept myself. And I got back as a tuk-tuk driver. Yeah, that is when I got my first foundation in life. Then I moved on, I moved into community development, which now I'm doing full time.
All right.
So depression, I'd say in my life, it has been there. Then of course, because I'm a parent, kuna time uko katika hali ya kutafuta kipato and things are not forthcoming because I'm not full-time employed. I run my own organization beyond my other small business that I run. And sometimes unapata kwamba pesa inakuwa nadra sana. Unajua, to a point which unaanza kustruggle. So depression is real, and based on that experience and based on the support that I've got from my circle, that is why I've been able to carry myself and to be able to talk to my peers about issues around depression and how somebody can take care of themselves. And most specifically, what now we have as cyber trolling, because I'm very sure there is a classmate of mine who saw that clip, saw the complete clip, and it was clarifying to people, actually, this was not the message, this is a complete message. So that message was posted. When that first Habari Zenu was posted, possibly it triggered an aspect of stress and depression on me. But having people who can get to clarify that this was the message that was intended, for me, that was an opener that there are people who are willing to learn. And maybe that maybe was intended to possibly cyberbully me, yeah, because of my dentation and things of the sort. But nashukuru from the young people that I work with, both at the theater and both in the community. I've been able to mentor them. I work with street connected children. I work with young people who want to learn art and theater. And to me, I've actually received, ama gotten a first-hand experience of how I can get to empower young people that I work with so that they can be able to be resilient and lead a meaningful life.
Wow, amazing. Maybe tukimaliza malizia, maybe hiyo tu, of course, the audience and the fans, they are really waiting to hear Habari Zenu tena.
Yes.
Of course, we can't wrap this particular interview without you saying habari zenyu ni habari zenu tena. Hebu tuambie kidogo.
When I try to say it, I'll be acting. That day it was very natural, but it was It was very natural.
It came natural.
It was not scripted. It was not intentional, but it was habari zenu, habari.